Jambo fulani kwa msimu huu. Ukiwaangalia kocha Dimitar Pantev anawapigisha jeramba sana wachezaji wa Simba Sports Club saa 8, saa 9, saa 10. Huyu mwamba anaonekana amedhamiria, na sio kama anatoa maelekezo peke yake, tuelewane, na yeye pia anafanya kazi ya kutrot pamoja na wachezaji. Ushawahi kumshuhudia kocha mwenye staili ya namna hii?
Kwa hiyo kufanya mazoezi ndo amedhamiria.
Wewe si ulishawahi kuwaona wachezaji?
Unajua, ngojeni niwaambie ni kitu. Yaani nyinyi mmekuwa ni wabinafsi sana. Mnapouliza maswali ya Simba mnacheka.
Hayo umesema wewe.
Ila jambo la pekee na jambo ambalo halihitaji ushuhuda, Simba ana experience ya kutosha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ana historia nzuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi natambua na mimi najua Simba yupo kwenye kundi gumu na yeye. Ila nikifikiria history ya Simba, nikiwaza atmosphere ya Simba kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wakati mwingine nakataa kuwatoa Simba kwenye hatua hii.
Yaani nafsi
Nikifikiria hayo mambo, nakataa kuwaondoa Simba
kutokufuzu robo finali.
kutokufuzu, sababu naamini historia inambeba, naamini atmosphere ndani ya dimba la Benjamin Mkapa Simba iko superb sana. Lakini bado Simba inapocheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa kama timu bado ina historia nzuri. Kwa hiyo natamani kusema Simba hayumo, ila nikikumbuka historia yao majibu nabaki nayo.
Unatamani kusema?
Simba hayumo, ila nikikumbuka historia yao, uwajibikaji wao na namna wanavyotumia uwanja Benjamin Mkapa, nafsi inanisuta kuwatoa Simba.
Kwani Simba huwa ana wawini wapi sana Young Africans kwenye swala la kuujaza uwanja? Kuna kitu ambacho ninapenda sana tujiulize pamoja na mashabiki zetu hii leo. Ukiwaangalia Simba linapokuja kwenye swala la michuano ya kimataifa wanaonekana wako very sensitive kwenye mambo yao. Ila ukiwaangalia Young Africans ni watu wanaonekana kama kwa misimu kadhaa nyuma, mitatu miwili hivi, ile misimu ambayo back to back Young Africans alikuwa anachukua ubingwa, wachezaji walikuwa na morali pamoja, lakini pia vile vile mashabiki walikuwa na hamu ya kuiona timu yao. Sasa hivi wanakaa wanaona kama ina drop. Unafikiri Simba wanawawini wapi? Wapitie kwenye shida wao wanaungana, wakipitia kwenye furaha mashabiki wa Simba wamo. Shida iko wapi Yanga anapopick zaidi na Simba Sports Club?
Simba mimi nafikiri amejitengenezea ufalme wake kwenye CAF Champions League. Unajua Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Wakati Simba ana struggle kwenye hizi hatua, inawezekana ndipo alipokwenda kutengeneza ufalme wake kwenye mashabiki. Sio, unanifahamu vizuri? Yaani leo linapokuja jambo la Simba kwenye mashindano ya CAF Champions League, inawezekana hata serikali inakuwa makini zaidi. Inawezekana hata serikali inaamini huyu ndo mtetezi wetu. Na ndio maana mashabiki wao wametengeneza imani kubwa mno kwa timu yao. Na ndio maana mashabiki wao wakikumbuka historia zao wanaamini Simba sio wa kuiacha kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Simba wanaweza wasijae Jenerali Isamuhyo, lakini sio kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mambo ya Simba wao wanajua zaidi kuyaeleza kuliko mimi. Ila itoshe kusema linapokuja swala la kimataifa, Simba Sports Club inakuwa ni dunia nyingine. Yanapokuja mashindano ya CAF Champions League, kila mtu anakuwa makini kuifuatilia Simba Sports Club. Ni kwa sababu historia yao, uwezo wao wa kushindana na vigogo wa Afrika ndio imewavutia zaidi mashabiki wao.
Dosa, we unaamini kama Simba na Yanga zingekutana katika kundi moja, Kutana katika kundi moja, wewe unaamini nani angeenda mbele ya safari na nani angebaki mbele ya safari kwa performance ya michuano ya kimataifa?
Na haijatokea hiyo.
Mimi nimekuuliza kwa namna ambavyo unawaona Simba kwenye michuano ya kimataifa, Young Africans kwenye michuano ya kimataifa, hizi timu zingekutana, unahisi nani na nani angekwenda na mwingine angebaki?
Simba ana experience ya kutosha.
Simba na experience, Young Africans uzoefu wa michuano ya kimataifa ba.
Ya kutosha. Yanga anatafuta standard. Yanga anatafuta ubora kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana husikii sana Simba anajadiliwa. Husikii kabisa. Ila watu wanapambana na Yanga kwa sababu na wao wanahitajika kutengeneza standard ambayo itakwenda kuwalinganisha na Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiniuliza kwenye mashindano ya CAF Champions League itakapokutana Yanga na Simba, karata yangu nampa nani? Swali gumu sana hilo kwangu.
Karata yako nampa? Mbona umenisubiriza hapo umeniondoa yani?
Mimi nitarudi kwenye nani mwenye kufanya vizuri CAF Champions League.
Na nitarudi kwa kunukuu tena ya kwamba Simba ana uzoefu mkubwa.
Nitarudi hapo. Yep.
Kwa hiyo jibu litakuja kwa Simba.
Ya. Ndio maana akasema experience. Mwenye matokeo chanya kwenye CAF Champions League. Nitamweka hivyo. Lakini kama wakija kukutana nusu finali ya CAF Champions League, kwa sababu wote ni wageni, nitaendelea kubashiri upya, nitampa Yanga. Bana, mimi niwashukuru sana. Hatuna muda wa kutosha, lakini inshallah kadri siku zinavyoendelea kwenda tutapata muda wa kuzungumza sana. Kwa hiyo niwaombee sana wanahabari, tupo kwenye wiki ya kimataifa, muendelee kabisa kuzipambania timu zetu, muendelee kabisa kuzitangaza timu zetu, kwa sababu nyie ni nguzo yetu muhimu sana. Leo vilabu vinafahamika kwa sababu ya waandishi wa habari. Kwa hiyo msichoke. Hii wiki mnatakiwa mpambane sana kuhakikisha vilabu vyetu vinajulikana Afrika nzima.
Bwana, tuondoke na hili kama ambavyo anavyozungumza GSM, Yanga bingwa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tuinukuu ile kauli yake na tuondoke nayo kwenye michuano ya kimataifa, tuseme Yanga bingwa
Ubingwa unahitaji uwajibikaji. Kama timu ina uwajibikaji wa kutosha itachukua ubingwa. Asante sana.
kama timu.
Ina uwajibikaji wa kutosha, timu hiyo itachukua ubingwa.
Pacome auzwe.
Mimi sio CEO.
Faisal vipi auzwe?
Mimi sio CEO wao.
Faisal Fei auzwe?
Lakini Fei
Yasije akamkuta kama ya Clement Mzize.
ya majeraha.
Kama kweli hayo majeraha umesema wewe. Faisal auzwe asije akamkuta kama ya Clement Mzize.
Sasa hilo swali ni la kibinafsi, ila kimtazamo wangu, ikiwapendeza Azam wamuuze.
Ikiwapendeza Azam,
Wamuuze.
yasije akamkuta kama alomkuta Mzize.
Ikiwapendeza Azam wamuuze.
Isije ikawakuta.
Ikiwapendeza Azam wamuuze. Ayo ya Yanga achana nayo.
Ila mimi naye tujiulize kitu kimoja. Namalizia tu hapa. Leo hii mimi naamini binafsi Clement Mzize akifikiria ile ofa iliyokuja, anafikiria na ndugu yake wa karibu ambaye alishawahi kucheza naye Young Africans, Faisal, na kwa dau ambalo amewekewa, total itakuwa na kuuma.
Faisal atajuta nani? Clement atajuta endapo Faisal akiondoka.
Clement Mzize
Atajutia maamuzi yale endapo Faisal Salum akiondoka.
kuna kitu atabidi ajifunze kwa yule.
Yapo, asanteni sana.
Shukrani sana.